For the amazing Savior.
DJ, kata. Saseni, mi naanza na compliment. Masais, you are the face of Kenya. Si ni kweli? You are the face of Kenya. Saizi mtu akiingia JKIA, akiland, billboard ya kwanza ni Masai akiruka. Sasa unajua mpaka inanifikirianga, nafanyanga nafikiria wazungu wote wanajua si Wakenya wote ni Wamasai. Sasa ukienda majuu, Mkenya anakuuliza, "Are you from Kenya? Are you Masai? Can you jump?" Ona Kang'ethe. Yes, I can. Unajua apart from jumping, kuna kitu fulani watu wanaongelea watu wa Masai vibaya. Watu wa Nairobi sana sana. Mimi na believe Masai you are, nyi mmesoma, nyi ni wise. Lakini wametengeneza methali yenyu. Kama vile unasikianga ati huyu msee amesoma, ni mwise, sio msee ni mhenga, kuna yenyu. Unaendeanga mtu anajaribu kumdanganya na kwambia wewe acha kunidanganya. Unadhani mimi ni Masai? Sami utaka kujua huyu Masai mmoja mwenye aliharibia wengine jina alidanganywa aje? Na apart from kudanganywa, kuna kitu kingine Masai mna stand at now. Dawa. Dawa za Wamasai ni strong. Hizo dawa zinakuanga strong. Kuna mwingine alikuja kwetu kutuzia dawa. Tumeanza tu vizuri, tusaidie dawa ya kichwa. Akatuwekea, anaonga na mavibuyu, akatoka kikombe. Ukikunywa hiyo dawa, kitu ya kwanza hata usikiange kwa kichwa. Vidole za mguu. Una feel ni kazi na kwa refu. But hata tusiongelee Wamasai sana. Let me talk about myself. Hii kizungu imetusumbua. Mimi imenisumbua from way back tukiwa HighSchool. Nakumbuka kuna siku tulikuwa form 4, mwalimu akakuja tu abruptly. "Okay, form 4s, you are going to benchmark in Bunyore Girls." Hatukusikia kitu yoyote, tulisikia hiyo girls. Kila mtu dom unaweza kuchange, watu wakanikujia, mimi ndo nakuanga na marashi. Bro, saidia marashi. Tss, tss, saidia marashi. Tss, tss. Mpaka inafika mahali naambia mazee marashi inaisha, basi mimi niweke tu hii side pekee. Au ni wale unaendanga funky unapata unagoteana side moja. Sasa tukaenda kwa basi, tukiwa kwa basi ikaanza kutuhit. Tunaenda Bunyore Girls kufanya benchmarking. Madanda, akina Fantas. Okay guys, iko hivi. Tukifika Bunyore Girls, mimi ndo na mark hizo bench za kwanza. Hizi za pili tunaachia machopi. Na hiyo marker pen ni yangu, narudi nayo. Tukafika Bunyore Girls, ilikuwa Tuesday, a wrong day. Tuesday Bunyore Girls wanaongea English. Sijaisikia watu wa shule yetu wamenyamaza hivyo. Wakina Ephantus vile walikuwa wamejipanga watakatiana, wamenyeshewa. Ikabidi tumeanza step 1, naanza kumriasisha. Ephantus, so endee dem, umwambie hi. Atakwambia hi, mwambie I'm Ephantus and you? Mwambie, akwambie jina yake. Alafu mwambie may I walk you to the hall. Mkianza kuenda ongea Kiswahili. Tukarias, Ephantus ndio huyo. Hi. Hi, how do you do? Dudu? How do you do? I do good. Last time I got a C minus. Huyo dem akajama akaenda. Ephantus kinanikujia. Hii shule ni ya ujinga sana. Mimi nachukia hii shule. Mademu wa huko hawapendi maboy, wanapenda madudu. Sisi shule tulikuwa na shida. Walimu wa shule yetu hatukuwa wanajua kupatia mtu yoyote heshima. Mnapatia mtu heshima cause ni mkali. Deputy hatukuwa anampatia heshima. Anakuja anaongea parade, mnaongea. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Abulala, alikuwa anafunza maths. Juu ni mkali mnanyamazanga. Huyo mwalimu alikuwa mkali my friend. Monday to Friday anavanga tracksuit. Au walimu siwachezee. So kuna siku tumeingia parade, deputy akaongea akaongea, wasa wanaongea, ukasikia psst. Before I forget, Mr. Abulala had something to say. Shule yote ha. Alafu mwalimu anapenda highlight. Anakuja ni siku ya English ataongea Kiswahili. Alafu speech yake yote ni threats. Hamtasikia hata kitu yote. School. Hamjambo. Hamjambo tena. Wiki hii ni nyinyi na mimi. Wakulala mtaona cha mtema kuni. Wakuzurura mtaona cha mtema kuni. Sasa mnafanyanga hiyo siku, hiyo wiki yote mnakuanga na tension. Unataka kufanya makosa unajiuliza, Ama ananiona. Ananiona na mimi simuoni. Haufanyi. Mnatulia hiyo wiki yote, anakuja Monday. Guys, students, I'm very happy you behaved well while I was away. Away. Babangu ako na twin brother. Hiyo kitu anaitumianga vizuri kutoroka madeni. Sasa shida inakujianga, kuna watu wao hawajui, wana confuse. Babangu ni pastor. Ule twin brother ni mlevi. So kuna siku tumeenda family gathering, mlevi fulani akatokea tu asubuhi. Anaanza kuongelesha babangu. Hey bro, unatuacha kwa klabu unakuja. Unatuacha umetunulia chupa 7, alafu unatoroka. Mpaka umeniacha na wasichana watatu. Watatu alafu katoroka. Watu wanaambia hapana bana, huyu ni mchungaji. Ah, mchungaji gani? Huyu namjua. This guy, huyu kijana anakunywa sana. Babangu ni mhumble anatoroka. Sasa akitoroka ule mlevi akatokea. Nikadhani huyu mlevi mwingine atasafisha, alichafua zaidi. Ndio huyo ameingia character. Si niliwaambia ndio hii sadaka yenyu. Kijana anakunywa sadaka yenu yote. Ai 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 ai. Lavish. Arrogant. I'm not Savior, that was my time.